Wamezistadi. Mojawapo ni kwamba Yanga huwa wanamiliki zaidi mpira chini ya Gamondi. Wanapomiliki na wao mara wakati mwingine mabeki wao wakati wanajikuta wako juu zaidi karibu na mstari wakati wa uwanja, wakipiga mipira mirefu wanaweza wakaambulia chochote. Lakini Yanga nako katika mechi mbili walizocheza za ligi kuu tunakumbuka wameshinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, wameshinda 1-0 dhidi ya Ken Gold. Yanga ushindi ni 100%, pointi 6, matokeo safi. Lakini kwenye mechi zao imeonekana na kasoro kubwa moja kubwa, mbali na mambo mengine, kutumia nafasi katika msimu huu kwenye ligi kuu walichoonyesha ni tofauti na ambacho wamekionyesha katika safari yao kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga dhidi ya Kagera Sugar walishinda 2-0, lakini walitengeneza nafasi nyingi ambazo hawakuzitumia. Mpaka mwisho wa mechi Yanga walipiga mashuti 8 ya kulenga lango wakafunga mabao mawili. Golikipa Chalamanda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri sana, kwa hiyo alideny, alizuia fursa za Yanga kupata mabao, lakini nyingine walikosa wenyewe za karibu na lango, hasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Mechi dhidi ya Ken Gold, Yanga pia walijitengenezea nafasi kadhaa za kufunga, lakini wakafunga bao moja tu, ingawa golikipa Kastori Mhagama naye alionyesha kiwango kizuri. Sasa je, katika mechi hii dhidi ya KMC nani atatatua tatizo lake lililoonekana hivi karibuni? Yanga ambayo inatengeneza nafasi alafu hazitumii kwa usahihi, ingawa imeshinda 100% kwenye ligi, ama KMC wataepukana na yale makosa ya mchezaji mmoja mmoja, sio ya kimfumo, mchezaji mmoja mmoja katika ujenzi wa mashambulizi ambapo wakinyang'anywa mpira inawadhuru. Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwamba KMC wakirejea yale makosa kwao yatawafanya wapokee mabao mengi.
Ramadhani Mbwaduke, tumeshuhudia kikosi cha KMC chini ya kocha wake raia wa Marekani asilia ya Usomali. Tunataka tufahamu, tunaona ataenda kuenda kubadilika katika mchezo unaofuata ili kuhofia kile ambacho alikipata msimu uliopita,
Ya, inawezekana kwa sababu wenyewe wanasema
na wachezaji wanao kufanya hivyo
ukishagongwa na nyoka hata ukiona ujani Unashtuka, ukiona unyasi.
lazima ushtuke.
Sasa wao kama ni swala hili, msemo huu unafanyiwa kazi, msimu uliopita walipigwa 8. Baadhi ya makosa ndio nimetoka kueleza. Hayo makosa katika msimu huu baadhi wameonyesha tena.
Wameshaonyesha tena dhidi ya Azam FC.
Yes, sasa sijui dhidi ya Yanga kama watakuwa na fursa ya kuyarudia makosa hayo, kwa sababu wakiondokana na makosa hayo, na kuhakikishia Imelda na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level, KMC ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wazuri sana wa kuweza kukupa matokeo. Kinachowagharimu ni hiki ninachokisema, kama wataendelea kuimarika kwa kutekeleza kile ambacho mwalimu wao mwalimu anataka mpira uchezwe, wanao uwezo wa kuichallenge Yanga vya kutosha, na wala sitashangaa ikitokea labda wakapata suluhu, amini wakapata sare au suluhu au hata ushindi, lakini alimradi tu wazingatie kwamba yale makosa yale yaliowadhuru katika mechi zilizopita, katika mechi dhidi ya Yanga msimu uliopita, wasiyarudie, kwa sababu wakiyarudia sioni uwezekano mchezaji kama Stephane Aziz Ki aendelee kukosa, Pacome aendelee kukosa, akose tena Dube, akose tena Maxi Mpia Nzengeli, wakose kina Mudathir Abbas, Clatous Chota Chama, Clement Mzize Walid, wakuache dakika 90 wao wanatengeneza nafasi za wao kufanya makosa, mipira wanaoimiliki alafu wanawapatia waendelee kukosea wakafunga machache, sioni. Cha msingi eneo kubwa la kufanyia kazi ni namna yao ya mchezaji mmoja mmoja, wanapomiliki wao mpira wasiipoteze kwa uwepesi kama ambavyo imeonekana katika mechi zilizopita, kwa sababu kufanya hivyo dhidi ya Yanga hii ambayo katika ligi kuu tumesema wafunga mabao matatu, wanalaumiwa hawajatumia nafasi akiwa mabao matatu, wameshinda 100%.